Habari na hujambo. Leo katika Darasa Filamu nitakuletea vitu vitano ambavyo unatakiwa kuvifanya kabla ya kuanza kuandika mswada wa filamu. Kitu namba 1, lazima ujue mwisho wa stori yako. Endapo kama unajua mwisho wa stori yako, manake unajua malengo na madhumuni yaliyokufanya uandike hiyo stori. Na pia ni sawa na msafiri ambaye anasafiri, mwisho wa siku anajua wapi anaelekea. Vivyo hivyo katika uandishi ni vyema ukajua wapi unaelekea. Jua mwisho wa stori yako, manake hii itakuwa ni kama dira ambayo inakuongoza kule ambapo unahitaji ufike. Kitu cha pili ni kumtengeneza mhusika mwenye uhitaji. Ni muhimu sana unapokuwa unaweka story yako, umtengeneze huyu mhusika awe na uhitaji. Ni kitu gani ambacho anahitaji afikie ama akifikie? Kwa mfano, tunaweza kutoa mfano katika series ya Prison Break. Tunamwona Michael Scofield alikuwa na uhitaji wa kwenda gerezani kuweza kufanya lolote lile ambalo linawezekana ili aweze kumtoa kaka yake ambaye alikuwa amefungwa katika njia ambayo si halali. Hivyo alichukua maamuzi ya kwenda kuiba, hatimaye akakamatwa kisha akapelekwa wapi? Gerezani. Ipo kama hivyo. Kwa ni jambo msingi sana kumwekea mhusika wako uhitaji. Kwa kuweka uhitaji kwa mhusika wako, maana yake itasaidia kuipeleka story yako iweze kwenda mbele na kuwa yenye kuvutia, na pengine audience aweze kufuatilia zaidi na kutaka kujua nini ambacho kitakwenda kutokea mwisho wa siku. Kitu namba 3, 3 acts. Kabla ya kuanza kuandika mswada wa filamu ni lazima hili jambo ulizingatie, namaanisha 3 acts. 3 acts ni mfumo ambao waandishi hutumia katika kusimulia masimulizi yao ama katika kutell story. Of course tutakuandalia darasa ambalo linaelezea kwa kina nini maana ya 3 acts, lakini kwa sasa inatosha kujua kwamba story yako lazima iwe na mwanzo, kati na mwisho. Huu mlolongo ni kitu ambacho pia kipo ndani ya 3 acts. Lakini katika swala zima la kujua kwamba katika act ya kwanza kutakuwa na nini, act ya pili kutakuwa na nini, na act ya tatu kutakuwa na nini, ama ni vitu gani ambavyo unatakiwa viweke, basi katika darasa lijalo tutaweza kukufundisha kwa kina nini maana ya 3 act. Kitu namba 4, dialogue. Jaribu kutengeneza dialogues ama maneno yale ambayo wahusika wako ama mhusika wako anakuwa anayaongea ama kuyazungumza yawe yamebeba hisia. Usielezee situation ama usielezee hali, bali hebu tumia hisia katika kuelezea hiyo hali. Kwa mfano, inawezekana Juma anatengeneza, let's say tairi, let's say tuseme kwamba Juma anaweka tairi kwenye gari yake, lakini pembeni yupo Josh ambaye anaonekana kumwogopesha sana Juma. Kwa hiyo hapa hebu jaribu kutumia lugha za picha. Tumuone Juma akiwa anamuogopa Josh. Kwa hivyo hivyo dialogues ambazo utazitumia ziwe zinaonyesha na sio kuelezea. Itakuwa haipendezi endapo kwamba utamweka Juma, amini utaweka dialogues ama dialogue ya Juma kwamba anasema Josh unaniogopesha, itakuwa haipendezi. Hem, jaribu kuweka dialogue ambayo inaelezea kwa picha kwamba Juma anamwogopa Josh. Tumia body language, tumia facial expression kuweza kuelezea vile jinsi ambavyo Juma anafeel. Unaweza kutumia vihisishi mbalimbali ambavyo vitaweza kusaidia kufikisha hisia hizi ambazo Juma anazihisi ama anazifeel, na sio kuzielezea. Sababu katika moja ya techniques ama mbinu za kusimulia story wanakwambia kwamba show don't tell, manake onyesha usielezee. Usielezee vile ambavyo character wako ana feel.
Bali onyesha, mwache audience mwenyewe aweze kuona ni kitu gani character wako ana feel ama anahisi. Kitu cha tano na cha mwisho ambacho unatakiwa kukifanya kabla ya kuandika mswada wa filamu ni outline. Wengine wanaita step outline. Hii ni ile hatua ambayo mwandishi anaorodhesha niseme anaorodhesha mtiririko wa matukio na nasema kwamba maelezo yake, descriptions, kuanzia sini ya kwanza mpaka sini ya mwisho, ambapo ataweza kujua sini inataka nini, sini ina vitu gani na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni jambo msingi sana kuweza ku outline. Kuweza ku outline itakupa urahisi ya katika swala zima lile la kuweza kuandika mswada filamu kuwa rahisi, sababu zile descriptions ndio hasa zinakaa kwenye ile sehemu ya action line kwenye mfumo mzima wa script. Utakwenda kujua kuwa action line nini, ambapo tukianza kudadavua kwa kina swala zima la uandishi wa script na vipengele vyake ama elements zake. Lakini ni muhimu sana kuweza ku outline matukio yako, niseme hizo events, kuziorodhesha, kuzifahamu, kuzijua vizuri, kujua mahitaji ya sini, kujua kwamba kwenye sini umeweka nini, na vitu kama hivyo hapo. So ni jambo la msingi sana kuweza kufanya kabla ya kuandika mswada wa filamu. I hope kwamba utakuwa umejifunza kitu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa, dondoo na masomo mengine mengi mazuri ambayo tutakuwa tunakuletea hapa kwenye channel yetu hii ya Darasa Filamu kwa lugha tamu na pendwa ya Kiswahili. Enjoy.